Hersi Saidi kutokana na usajili wake mkubwa alioufanya, asiwe anajibweteka kwa usajili alioufanya, akaye anajua kwamba Simba ndo wachawi wetu, ndo wachawi wetu.
Simba Ah bwana,
Akumbuke timu iliyokwenda Mpumalanga kule South Africa ilikuwa bonge la timu, lakini ilivyokuja hapa ilifanyaje? Ililuzu. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba Sports wanatuangalia na wanatuonea gere, umeona eh? Kwa hiyo akibweteka asipokwenda labda kwa shehe au kwa mganga, aende tu, usitufanye balaa. Umeona bwana eh, kwa shehe au kwa mganga timu haikomaze.
aende kwa shehe au mganga bwana,
Bila hivyo utakuta Shalulile sio kama alivyokuwa Prince Dube. Prince Dube bonge la forward, lakini amekuja Yanga anakosa magoli mpaka analia. Kwa hiyo mwenetu Shalulile asije akapotea, na mshauri bwana Hersi, nenda baba, kama kwa shehe kama kwa mganga kafanye balaa, timu ipo.
Ah bwana,
Timu unayo Hersi, nenda kazindike mzee Hersi, wachawi wetu Simba.
kumbe uchawi unafanya kazi
Umeona eh? Simba wanatusikilizia tu, Shalulile akishuka ameweka kitu. Umeona? Sijui ngoma akishuka ameweka kitu, mwisho wa siku uwanjani hawana kazi. Kwa hiyo aende akafanye balaa. Mimi namshauri Hersi, timu anayo, lakini asibweteke na timu tu. Aende akaifanyia mandingo.
Bwana wewe. Sasa kwamba wachezaji watakuwa ni wao wenyewe ndio hawana uwezo,
Amna. Wanatuloga sana Simba, wanatufuatilia fuatilia sana. Sisi tunasajili wachezaji, kila wachezaji wakija. Umeona yule dogo la Nyokelo alivyokuja siku za kwanza tu. Lakini dogo akajiwahi akaenda kwao, alivyorudi fresh. Sasa timu hii ilosajiliwa manake wachezaji wote wazuri.
lakini wao ndio wanalalamika kwamba nyinyi ndio mnawapiga zengwe.
Hawana wachezaji wa kuwapiga sisi zengwe, ila sisi ndo wanatupiga zengwe. Kwa hiyo shika hili Hersi.
Mpaka sasa hivi
So
moto unawaka pale ndani ya Simba Sports Club. Naona Mangungu hawajitambui ipo
hawajitambui. Mangungu yuko sahihi kabisa. Yuko sahihi kabisa Mangungu. Simba hawajitambui. Umeona? Kwa hiyo mwache Mangungu afanye yake.
yake.
Yuko sahihi kabisa Mangungu.
Lakini wewe kwako umelichukuliaje kama mwana michezo kuona Mangungu mwenyekiti wa klabu anaitisha mkutano wa kuchagua wajumbe wake kwa ajili ya kumwakilisha, lakini hawa watu wengine wanaibuka, viongozi wenzake wanaweka taarifa kwamba huo mkutano ni batili, kilichofanyika chote kipuuziwe.
Sasa hao ndo wanaivuruga Simba. Hao ndo wanaivuruga Simba. Na wanakoendea tutafunga goli 12 tarehe 12.
Ah bwana,
Hao ndo wanaivuruga Simba, sio Mangungu. Mangungu haivurugi Simba. Mangungu yuko sahihi, ndo mwenyekiti wa Simba Sports. Au wengine akina nani? Au wengine akina nani? Yes, ndo mwenye majukumu ya kuchagua. Sasa unasema nini sasa? Hao ndo wanaivuruga Simba kama wajui. Na wavurugane hivyo hivyo. Tuwapige nyingi.
Mpaka mashabiki wanaibuka wanakuambia hatumtaki Mangungu, wanaongea kabisa mashabiki wale ambao wanatambulika mtandaoni.
Au si mashabiki nini hao? Au fuata mkumbo wajui. Asa umtaki mwenyekiti wako? Amemchagua nani? Si umemchagua mwenyewe? Sasa umtaki kwa lipi? Wao ndo wanaivuruga sasa hao. Hatumtaki Mangungu ndo wanaivuruga. Na Ngungu boy shika hapo hapo mwanangu.
Lakini ukiangalia Mangungu yeye shida yake anayohitaji ni kwamba anataka abadilishe mfumo. Ile katiba ya zamani waachane nao, ibakie katiba mpya. Lakini mashabiki na baadhi ya viongozi wanataka ile katiba ya zamani iendelee kubakia ndani ya Simba Sports Club. Pengine sasa wewe unazungumzaje kuhusiana na hao ambao wanang'ang'ania katiba ya zamani iendelee kubaki pale ndani ya Simba?
Ndio maana nikakwambiaje, hao wanaong'ang'ania hivyo wao ndo wanaivuruga Simba Sports. Sio, umenielewa vizuri? Mangungu yupo sahihi na mpira ndo unavyokwenda, sheria zinabadilika. Zamani ilikuwa ukikaa na mpira golikipa haipigwi kona, leo sinapigwa kona. Sasa unasemaje sheria ziwe zile zile? Lazima zibadilike badilike. Kwa hiyo bwana Ngungu akibadilisha yuko sahihi, swafi kabisa.
Sasa watu wanasema mbona inapokaribia dabi ya Kariakoo ndo huwa Mangungu anainua mambo yake?
Sio kweli. Sio kweli. Dabi ya juzi hapa si tulicheza 2-2, Mangungu alifanya nini? Tulicheza kule wapi kule Zanzibar, Mangungu alifanya nini? Ila anakwenda kutokana na mfumo unavyoenda sasa hivi, tufanye hivi tufanye hivi.
Lakini sasa unaonaje kwa hiki ambacho kinaendelea ndani ya Simba Sports Club kuelekea tarehe 12, kuna usalama kweli hapo?
Mimi ndo nachotaka wavurugane, tuwapige nyingi. Tuna hamu kweli kweli tuwapige nyingi. Mwana kulitaka ndo mwana
Lakini yupo mchezaji pale anaitwa Mohamed Doumbia, umuokope yule?
Mohamed Doumbia. Nimemuona yule. Nimemuona.
Hatari.
Nimemuona. Nimemuona, sio hatari ila nimemuona. Sio hatari ila nimemuona.
Victor Osimhen
Jina sasa mimi naweza nikaitwa Dilima, Ronaldo Dilima wa Brazil. Umeona bwana eh? Si jina Victor Osimhen, mimi naitwa Ronaldo Dilima wa Brazil. Nafanya nini?
Sijui mnaelewa vizuri?
Sasa unaonaje sasa kuelekea tarehe 12, kwa maana kwa hili zengo ambayo inatokea huenda sasa ndio bao la kwanza tayari.
Waendelee tu wafunge vizuri. Mimi nataka waendelee. Waendelee na zengwe mpaka tarehe 12. Hawa hatutaki hivyo, Mangungu nataka hivi. Hawa hatutaki hivyo, Mangungu nataka hivi mpaka tarehe 12 magoli yajae kisado.
Bwana Peter Shalulile leo anatua, anapokelewa, wananchi mnaenda kumpokea saa 5 pale maji airport ya Tanzania.
Ndio
Striker ambaye mwenye historia kubwa sana barani Afrika. Wewe una kitu gani cha kusema kwa Shalulile? Watu wamezungumza mzee hatakuja kuperform ndani ya Yanga kutokana na takwimu zake, anaanza yuko juu lakini anashuka chini, lakini watu wakabeza sana mkataba wa mwaka mmoja B 1.8 kama Yanga wameenda kutupa hela hivi, kwa sababu hicho zote kafanya kwa sababu injinia aweze kupita kwenye uchaguzi. Una kitu gani cha kusema kuhusu maneno haya?
Kwanza ufahamu kuwa Tanzania hajawahi kusajiliwa mchezaji mwenye kiwango kikubwa, profaili kubwa kama Peter Shalulile. Sijui mnaelewa vizuri. Hajawahi kutokea mchezaji kama huyo. Na kabla bado hajasajiliwa Yanga, tulikuwa tunaonyeshwa kwenye simu kila siku ameveshwa jezi la Simba za kuedit. Sasa wanaosema hivyo mzee, hao ndo wenye kizibazabina. Na ndo wachawi wenyewe niliokuambia mwanzo. Na ndo maana nikamwambia LC, hawa watoto wakija kina Shalulile akina nayo wapeleke kwa shehe au wapeleke kwa mganga. Wewe nenda tu mwanangu, utajua huko huko mbele. Umeelewa vizuri eh? Huwezi kumbeza Peter Shalulile. Mashine ile Peter Shalulile. Unambeza Peter Shalulile?
Hawezi kumbeza.
Bo.
Nakwambia kama kazeeka yule mzee.
Kazeeka?
Wenyewe Simba nakwambia yule ni mzee mmesajili kuja kulea tu wazee
Sasa ukisikia nyongo ndo hiyo. Yaani ukisikia nyongo ndo hiyo, na huo ndo uchawi, roho inauma. Yaani mtu roho inakuuma mpaka unaamua kutoa kama sio tusi nini.
Hasani, ukiangalia namba ambayo ilikuwa ikisumbua sana ndani ya Young Africans ilikuwa ni namba 6. Amekuja anaitwa Fred Ngoma. Pengine hii haitakuja kutokea kama ilitokea kwa Balla Conte.
Fred Ngoma yuko sawa, ndio maana nikakwambia mwanzo kwamba watengeneze vijana LC. Watengeneze vijana LC. Unaosema wewe yako sahihi. Fred Ngoma ni bonge la mchezaji. Uwanjani sasa anaweza akafanya vibaya kutokana na watu watamwokota nyayo Simba. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo watoto wakija kabla hawajaanza kucheza mpira Hersi Said wafanyie kwanza mambo, si hatutaki mambo yale oh mara huyu sijui hivi dirisha dogo tena wasajili watu wengine, hatutaki hiyo. Wafanyie mambo, wapige kazi au wachezaji. Hii timu baba. Hii timu kama sio kombe klabu bingwa tunavaa medali ya fainali. Huu mwichi kama sio kombe tunavaa medali Champion League klabu bingwa. Nakwambia.
Alizungumza sana.
Afrika, klabu bingwa Afrika. Hii timu hii ila atulie bwana LC, hawa watoto apakaze pakaze makombe nini, vyo vyote itavyokuwa.
Nisikia jana wakati wa mkutano kuna siri imetolewa kwamba bana bosi kasema bado kuna mchezaji mwingine mmoja ambaye amewasumbua sana ndani ya Yanga. Pengine hii kwanza kusikia kauli hiyo umejisikiaje namna?
Nimejisikia vizuri. Na mimi naona anachelewa, sio mtangaze bwana.
Unaweza ukaotea pengine nani?
Feisal Salum, Fei Toto, Fela Sufi. Kumama kitoto la Kizanzibari. Toto la Kizanzibari Fela Sufi. Wamtangaze tu. Umeona bwana eh? Wamtangaze Fei Toto anacheza 10 pale, juu anacheza Shalulile, mbavu Okelo, mbavu le mtoto Mzambia. Chini huku na Ngoma. Hiyo kama sijavaa medali ya kafu hiyo. Umeona klabu bingwa, basi nakuja na ndoo Jangwani pale.
Inawezekana? Ameshinda Simba lakini.
Simba waweze wapi bwana? Sisi ndo wa kwanza tutafanya balaa hilo, sio Simba.
Sasa wewe nataka nijue kutoka kwako kwamba kwa jinsi ulivyo ile taarifa ya kutoka kwamba Yanga wameshinda goli 7-7 mara mbili mfululizo katika mazoezi peke yake. Wamemfunga anaitwa Bandari, mwingine amefungwa Magereza 7-7. Hii imekushtua kwa namna gani?
Kiwango kikubwa. Kwa sababu gani? Ukicheza na timu ambayo iko chini, kama kiwango chako cha kawaida utafunga goli 1 au goli 2, mizidi sana 3. Lakini kiwango chako kikiwa zaidi, maanake unamfunga kuanzia goli 6 mpaka 7 mpaka 8 mpaka 10. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kiwango kikubwa. We bwana, timu hii sio hii Yanga hii haijawahi kutokea. Hii Yanga sio mchezo baba.
Kwa jinsi ulivyoiangalia Simba ilipokuwa katika mashindano ya CECAFA, timu mbili mfululizo wanatoka draw. Wewe kwako umepata picha gani mpaka hapo?
Waendeleze juhudi ya mazoezi. Waendeleze juhudi ya mazoezi. Hasa waifanyie mazoezi tarehe 12.
So mtego ule.
Na wasiwasi usajili itakuwa washafunga au bado tarehe 12?
Najua kama wamefunga sasa hajatangaza bado.
Watapoteana. Kama kuna mtu kwao Zambia atarudi kwao Zambia, kama kuna mchezaji walimchukua sijui wapi sijui atarudi kwao. Sijui umenielewa?
Lakini ukiwasikiza vizuri wanakuambia ulikuwa ni mtego ule ili Yanga msiwajue.
Wepi mtego?
Wanajaribu kuonekana kwamba hawafungi goli ili mradi tu wanaficha zile mbinu.
Wewe ushawahi kuona mchezaji afunge goli kwa sababu ya kuificha Yanga? Wasione mbinu? Mtu anapigiwa na assist, yeye na goli, golikipa hayupo. Anakosa, anapiga mtambaa panya. Yeye na goli. Uscore tu. Unaiogopa Yanga isione makucha yako kweli?
Ni hapo mwogopi kwanza.
Sisi kwanza Yanga Afrika idili na Simba sasa hivi. Simba tushampiga mara 6 mfululizo. Tushachukua kombe mara 5 mfululizo. Tunadili kule. Piramidi alifanyaje kule akachukua kombe? Kaja juzi tu Yanga wa miaka chungu mzima. Kule ndo tunadili nako, na ndio maana tukamchukua Shalulile, muona bwana Tukachukua yule mtoto wa Zambia huku, yule mtoto wa nani wa wapi kule? Mfaransa yule dogo naye, umeona bwana, tunadili na kule klabu bingwa. Huku tushachoka. Huku hawatuwezi, tunawaburuza, tunaona kazi.
Mbona uzi wa Simba umeuona lakini?
Nimeiona jezi ya Simba. Nimeiona.
Ni tishio.
Tishio gani bwana? Tishio gani? Alafu kama Bayern Munich au si wamewaiga Bayern Munich. Sasa mambo gani ya kuiga?
Kwa wamefanya Bayern Munich.
Sasa mambo gani? Unaacha kacha yako rafiki yangu, Bayern Munich ndo nini? Wamepotea. Wamepotea. Wamepotea.
Lakini ukiangalia uzi ni kama unawaka hivi.
Waka vipi?
Yaani jinsi hiyo designer ile na nini?
Waka hata mimi nikipaka mafuta nawaka.
Designer ile.
Ndio maana nakwambia wamepotea. Wamepotea. Wameiga Bayern Munich ya Ulaya, Jerumani. Jerumani na wewe wapi na wapi bwana? Tengeza kacha yako bwana. Subiri Yanga Afrika wakitoa kitu. Utaona kacha lile lile. Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa. Sawa. Pengine kwa jana mkutano uliofanyika siku ya jana na uchaguzi uliofanyika, una lolote ya kuongea kuhusiana na hiyo mkutano?
Kuhusu uchaguzi ni jambo zuri. Nafikiri sijajua nani na nani wajumbe walioshinda. Umeona? Ashatoka matokeo? Sijafuatilia. Lakini nawaombea wote walioshinda waungane wawe pamoja, isitokee kama kuna wageni ambao wameshinda wakaja pale kutuvuruga. Si hatutaki mambo kama hayo.
Kuna mmoja anaitwa Yanga Makanga, kuna mwingine anaitwa Alex Ngai, kuna mwingine anaitwa
Alex Ngai ndo alobakia pekee yake.
Hao walokuja hao.
Julius Koi, ni Saidi, Faidi Afiki.
Hao wote walokuja wajue kama kuna wenzao mwanzo walipita, lao likawa hili, wasije kutuvurugia Yanga. Usia na wapa. Waje kuungana, sisi hatuna mambo kama ya Simba Simba, kila mtu na lake. Huyu ameenda ngomani anapiga simu, huyu ameenda msibani anaambia wewe huko sijui kuchukua, sisi letu hili.
Moja.
Miaka 10 letu moja.
Sawa. Bwana mimi nikushukuru sana.
Asante sana, asante sana.